Sawa sawa. Kwa upande wako Raymond Elias, ni wakati sahihi sasa wa klabu ya Young Africans kuachana na Stephane Aziz Ki?
Yani kutokana na performance ya msimu huu
Na haya maneno ya Mzee Mpili.
Well, nafikiri ana haki ya kuongea kama shabiki, ana mtazamo wake, lakini ukija kwenye facts na reality ni ngumu kwa Young Africans kuweza kufanya hivyo. Angalia last season, huyo ndo alikuwa MVP, alikuwa top scorer wa ligi, lakini pia waliingia kwenye contract ya kumuongeza kandarasi ya yeye kuendelea kuitumikia klabu ya Young Africans. Kuachana naye itabidi umvunjie mkataba, ambapo kwa tetesi zinavyozungumza kwamba Stephen anachukua zaidi ya milioni 40 per month. Sasa hebu angalia kuvunja mkataba wenye thamani kubwa kiasi hicho inawezekana kwa hivi karibuni? Lakini pia dark moments kwenye mpira zipo kama kwenye maisha ya kawaida, Betha. Yaani haiwezi wewe kila siku kawa wewe ndo una perform vizuri, yani wewe ndo ukawa unafanya vizuri hata kwenye kuperform vibaya. Aziz Ki nafikiri ana assist tatu kama sikosei kwenye ligi. Yani sio kwamba ndo yani shughuli hamna, lakini dark moments zipo. Hata wewe kwenye maisha yako kuna siku zinakuwa mbaya. Sasa tusijaji yani mechi 11 tukasema yeye ana msimu mbaya. Inaweza ikaja raundi ya pili hapa akawaka, hawa watu wanaomkataa watakuja kumwomba samani.
Kwani ilikuwaje kwa Mwamnyeto?
Tumeona mara ngapi hawa mashabiki wakiwaambia muombeni samani fulani, tusamee, tumekosa.
Wanao.
Kwa nini? Ni kwa sababu wanakuwa na haraka ya kufanya decision, wanasahau kwamba mpira una moments mbili, you win, you lose. Na wanasahau kwamba kuna muda mchezaji unakuwa at your peak na kuna muda unakuwa at your lowest. Dube watu wanaendelea kumvumilia, wana imani naye bado. Kuna wengine tayari washaanza kumkataa, lakini pia naye siku akija kuwaka watu wataombeshwa msamaha. Kwa nafikiri mashabiki sijui wanachama kuwe na akiba ya maneno, kwa sababu you never know ni lini ata turn up. Lakini huyo mtu ambaye anasema haja turn up ana assist tatu tayari kwenye ligi. Sasa sijajua unataka nini. Na watu wanasahau kwamba Betha, jukumu mama la Stephane Aziz Ki lilomtoa ASEC kuja Young Africans sio kuscore goals.
Sahihi.
Yaani ile ni bonus anatoa. Aziz Ki utamhukumu kwenye creation of chances, kutengeneza nafasi of which anafanya. Kwenye hizo nafasi nyingi alizozitengeneza inawezekana zisiwe 100 sijui 300 kama watu wanavyotaka. Tatu zimetumiwa, zimepata mabao. Ana create nafasi, ameassist magoli matatu, unamdai nini? Sawa, kuna room of improvement, lakini wasihisi kwamba ile bonus aliyokuwa anaitoa msimu uliopita ya kufunga magoli kwamba ni haki yao kumdai. Yaani kwa vile alifunga msimu uliopita basi watu wanahisi kwamba na msimu huu Aziz Ki anatakiwa awe top scorer au mtu ambaye anagombania kiatu. Lile sio jukumu lake, lile ni jukumu la Dube, Mzize, Musonda, Baleke.
Dube, Mzize, Musonda.
Mimi nawatengenezea nyie mfunge. Mimi nimetengeneza nafasi tatu mmezitumia, na of course na uhakika Aziz katengeneza zaidi ya nafasi tatu za hizo ambazo zimetumika. Anacheza kwenye Young Africans hii ambayo kuscore goli kwenye ligi, top scorer wa ligi nafikiri Young Africans ni Max, alikuwa na goli tatu. Wakina washambuliaji wako kwenye fomu ambayo sio nzuri.
Pacome.
Sio nzuri.
Kwa nini tuje kumjaji kwa kutengeneza nafasi? Kwa hiyo nafikiri kunatakiwa kuwe na akiba ya maneno. Jukumu lake mama ya creation of chances analifanya, ame create zaidi ya nafasi sita, tatu zimetumika. Hayo magoli yatakuja kama bonus. Yaani ule sio nyie hamna haki ya kumdai magoli. Kama atatoa ni bonus tu.